Shukuru, asante, asante kwa wema wako na fadhili zako. Twashukuru, tunakupenda, asante kwa wema wako na fadhili zako. Twashukuru kwa uaminifu wako, asante kwa wema wako na fadhili zako. Twashukuru, wewe ni mwaminifu, asante kwa wema wako na fadhili zako. Twashukuru, hakuna kama wewe, asante kwa wema wako na fadhili zako. Twashukuru, wewe muweza wa yote, asante. Tunashukuru kwa wema wako na fadhili zako. Twashukuru, umetutengenezea njia, asante kwa wema wa maishani mwetu na fadhili zako. Twashukuru, tunakupenda Bwana, asante kwa wema wako na fadhili zako. Twashukuru, hatukufananishi, asante kwa wema wako na fadhili zako. Twashukuru.
Tunaenda kuomba ni kwa ajili ya mtumishi wa Mungu anapokuja huku mbele. Ni asante Jehova, ni asante Mungu wetu, kwa kuheshimu, twakupa utukufu, twakupa sifa ukiwa katika kiti cha enzi, maana wewe ni mwaminifu maishani mwetu. Jehova, tumeingia katika madhabahu yako ili tukaweze kukuabudu, na asante ni kwa ajili ya kutupa hizo nguvu na kutupa neema za kukuabudu. Jehova, receive all the glory and honor, my Father, because you are worthy. Jehova Mungu wa rehema, wakati umefika mzuri wa kusikia neno lako Jehova, na mkabidhi mtumishi wako mikononi mwako anapoenda kusimama na kulileta neno kwetu na kuleta neno kwa kimataifa. Jehova Mungu wa rehema, ukamtie nguvu, neema yako ikamtoshe katika jina la Yesu. Nafunika madhabahu haya kwa damu ya Yesu Kristo, nafunika ukumbi huu kwa damu ya Yesu Kristo, nafunika anga na ardhi kwa damu ya Yesu, na natangaza ulinzi wa Roho Mtakatifu. Neema yako ikatutoshe na kibali chako kiwe juu yetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Tushangilie Bwana wetu Yesu. Makofi, shangwe na nderemo mtumishi wa Mungu anapokuja huku mbele. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza keti. Amen. Wote mnaotutazama kutoka sehemu mbalimbali kupitia kwa mtandao, nawakaribisha katika jina la Yesu Kristo. I want to welcome you to today's service. It is going to be a time to be visited by the Lord. Ni wakati wa kutembelewa na Bwana, wakati wa kubarikiwa, wakati maisha yako itabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Tumeimba wimbo wa kumalizia tukimwambia Bwana ni asante kwa sababu ametenda makuu. Bwana Yesu asifiwe. I want to promise you, your life will never be the same again in Jesus' name. Amen. Leo ningependa kuzungumza kuhusu overcoming fears of life, kushinda woga wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kushinda woga wa maisha.
Hilo ndilo neno ambalo tunaenda kulishiriki siku ya leo. Labda nitashiriki sehemu ya kwanza, then Jumapili ijayo nitamalizia sehemu ya pili. Overcoming fears of life. Kushinda woga wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Maisha tunayoishi mara nyingi huwa iko na mambo yanayokuja kwetu ambayo yanatutia woga. Woga sio kitu ambacho tuliumbwa nacho, lakini during our lives we meet with so many things that activate fear in our lives. Hallelujah. Tunakutana na vitu ambazo zinaamsha woga katika maisha yetu. Kama nyakati tunazoishi za leo, watu, serikali za mataifa mbalimbali zinaishi kwa woga, zinakaa kwa kuogopa sababu ya huu ugonjwa ambao umevamia ulimwengu. Na leo nilikuwa ninasikia ndani ya moyo wangu tuongee ni jinsi gani ambayo tunaweza kushinda woga. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunasoma kitabu cha Joshua kifungu cha kwanza, Joshua chapter 1, ni verse na ambayo ni verses tunazijua sana. Joshua chapter 1 inasema hivi: after the death of Moses, the servant of the Lord, the Lord said to Joshua, son of Nun, Moses' assistant. Now, verse 2, Moses, my servant, is dead. Now then, you and these people get ready to cross the river Jordan into the land I am about to give to you, to them, to the Israelites. I will give you every place where you set your foot on. I promised, as I promised Moses. Your territory will extend from the desert to Lebanon and from the great river, the Euphrates, all the Hittite country to the Mediterranean Sea in the west. No one will be able to stand against you all the days of your life. As I was with Moses, so I will be with you. I will never leave you nor forsake you. Be strong and courageous, because you will lead these people to inherit the land I swore to their ancestors to give them. Verse 7, be strong and very courageous. Be careful to obey all the law my servant Moses gave to you. Do not turn from it to the right or to the left, that you may be successful wherever you go. Keep this book of the law always on your lips. Meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous and successful. Have I not commanded you? Be strong and courageous. Do not be afraid. Do not be discouraged, for the Lord your God will be with you wherever you go. Father, I thank you because of this wonderful morning that you've given us to be in your house. Thank you for all those who are watching from afar. God, as I stand before your children to minister this word, I pray that God, your anointing and your power is going to be upon my life. Anoint me afresh. Let the power of the Holy Spirit overshadow me, so that I may speak that which comes from you. I ask you, Holy Spirit of God, teach us and minister to us.
Let this word bring a difference in the lives of all those who are going to hear, all those who are going to watch, in the name of Jesus. Father, I pray that your will be done. Confirm your word with signs and wonders in the name of Jesus. I thank you, God. I bless your name. In Jesus' name we pray. Amen. Kama kuna kitu ambacho ni adui wa mwanadamu, namba moja anaitwa woga. Woga ni yule adui ambaye uattack ama uvamia moyo wa mwanadamu. Na mara nyingi uoga unakuja wakati uko karibu sana kufaulu. Uoga unakuvamia wakati kuna jambo liko karibu sana kutendeka. Na shetani anajua sana kutumia hii silaha ambayo inaitwa woga. Fear is a weapon that is used by the devil when he wants to attack somebody who has a dream. Kama uko na ndoto, kama kuna mahali unaenda, shetani atahakikisha amekuvamia na roho ya uoga. If you have no dream in life, kama hauna ndoto yoyote ya maisha, kama hakuna kitu unataka kufanya, shetani hana haja na wewe. Utakaa mtu mjasiri saa yote. Lakini wakati kuna jambo unataka kulifanya, if you have a dream for your future, that is the time the devil will strike. Maana shetani anajua adui yake yule mtu ambaye anafanya alichoumbiwa na Mungu afanye. Kama haufanyi chochote na kama hakuna ndoto unaofuatana nayo, then shetani hana shida na wewe. Wewe hauna shida na woga. Bwana Yesu asifiwe. So if you have no dream, kama hauna ndoto yoyote ya maisha, wewe haushughuliki na hutaki kujua, unaishi tu for the sake of kuishi, then mimi siongei na wewe. Naongea na yule mtu ambaye ako na ndoto ya maisha yake. Kuna kitu anasikia ndani yake anastahili kufanya. That is the person I am talking to. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama hauna kitu unataka kufanya katika maisha haya, then you have no reason to live. You must have a reason to live. Lazima ukuwe na sababu ya kuishi. Yesu wakati alipokuja hapa ulimwenguni, alikuja tu kwa sababu moja, kuokoa mwanadamu, kufa msalabani. And when alipomaliza hivi akasema hivi, imekwisha. It is finished. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema kwa ujasiri, roho yangu naiweka mikononi mwako. Na akarelax na akatoa uhai, akatulia, maana amemaliza sababu yake kuwepo hapa ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi husema it will be so painful kuwa na maisha kama ya Simon Makonde. Alizaliwa, kaishi, ama akaolewa, ama akaoa, ama akabet na akakufa. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri tuwe na kitu inaweza kuandikwa kwa kaburi yako. Huyu alifanya hii na hii na hii. Sijui wakati utakapokufa kutaandikwa nini kwa kaburi yako. Hallelujah. Watu watamiss nini? Nakumbuka Tabitha wa Biblia alipokufa, Biblia inasema wamama wajane wakaenda kwa Petro, wakampelekea manguo, wakamwambia, tazama zile manguo alitushonea, tafadhali huyu hahitaji kufa sasa. Hallelujah. Sijui wewe ukikufa leo watu watapiga makofi waseme hallelujah, afadhali hivyo ameenda. Mungu ametuondolea kisirani moja. Bwana Yesu asifiwe. God is speaking to Joshua.
Mungu anaongea na Joshua hapa na anasema Joshua aliyekuwa Moses' assistant, aliyekuwa anamsaidia Musa kazi, na walikuwa marafiki, walikuwa wametembea kwa ukaribu sana, mpaka Musa akienda juu mlimani, Joshua alikuwa anamfuata, anakuwa yuko pale karibu. Yani he was like a bodyguard to Moses. Then wameenda vizuri, Mungu amemwambia Musa apande juu mlimani na Joshua amemfuata kikawaida. Walipokuwa anangojea pale, Mungu ni huyu amekuja peke yake, anamwambia Joshua, anasema naangalia sio Musa, lakini kuna sauti nimesikia. Unajua Joshua alikuwa hajawahi sikia hii sauti. Mungu alikuwa anaongea na Musa, alafu Musa anamwambia Joshua. So Joshua alikuwa amezoea kuambiwa Mungu amesema hivi. Sasa all of a sudden mambo imebadilika. Akiwa pale anasikia sauti nyingine inamuongelesha, akaangalia huyo ni nani, akamwambia ni mimi, ni Mungu. Na ile ripoti aliletewa haikuwa sasa mambo iko mazuri, Musa anakuteremka kesho. Aliambiwa my servant Moses is dead. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kuimagine your best friend, usikie uletewe ripoti ya kwamba amekufa, na sasa haupelekwi polepole. Unajua Mungu haina hiyo saa ya kukubembeleza. Unajua sasa zingine sisi wanadamu tunapamba maua story ili angalau mtu asikie yenyewe ameshapatiwa comfort. Mungu amekuja tu all of a sudden amwambia my servant Moses is dead. Sasa hiyo kwanza ikasink. Bwana Yesu asifiwe. My servant Moses is dead. Na ukiangalia hapo utaona imewekwa full stop. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao ni wasomi, full stop inamaanisha mwisho wa sentensi. Kwa hivyo hapo imesimama kwanza, hiyo ikunywe mpaka kwa mifupa. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu ilimuweka Joshua kwa uoga, ndiyo hiyo kwanza. Na ninajua ile mawazo ilipita ilikuwa maelfu within a second. Sijui kama umeshawahi patwa na kitu, yani hiyo akili unasikia inaenda kama safari rally, kama a sports car. Yaani unasikia mawazo inapita mpaka naona saa zingine mtu amewaza mpaka ameanguka. Sio ati ni kuwaza, ni mambo imepita kwa wingi mpaka akili imenoka. Bwana Yesu asifiwe. Hata hizi masimu na makompyuta kuna vile unaweza ifanyisha kazi ina hang mpaka una restart sababu imehang. Saa zingine unaweza pitia, unaweza patwa na jambo inakushtua mpaka akili ina hang. Hallelujah. Those things happen in life. Hayo mambo hutendeka katika maisha, unajipata umepigwa na jambo. Joshua akapigwa na neno ambalo lilikuwa sio nzuri, likaumiza moyo. Akajaribu kuwaza na kuwazua. Saa hiyo sijui kama hayo maneno mengine hata aliyasikia, because now baada ya kupigwa na hiyo, Mungu alianza kumpatia instructions. Hallelujah. Mungu akaanza kumwelezea Joshua, sasa mtafanya hivi, mtavuka muingie hii nchi na hao watu wa Israeli. Akajaribu kufikiria vile walimsumbua Musa, vile wamemtesa, vile walikuwa wanamuinukia, vile walikuwa wanamnenea maneno. Akajaribu kufikiria yeye Aongoze watu wa aina hii. Alikuwa karibu aambie Mungu tafadhali. Kama Musa tu wakati alipoitwa aliambia Mungu tafadhali tafuta mtu mwingine sio mimi. Mimi nilikuwa muuaji. Na kwanza huko Misri unasema niende, mimi ni wanted. Bwana Yesu asifiwe. Najua shetani anajua ukumbushe jana. Anajua kukumbusha. Unajua shetani ako na faili zako zote zile zinaitwa X files. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anakuanga na faili zako zote za zamani. Anajua siku ile utakaa ni kama unainuka, anakufungulia ka file kamoja ka 1990. Anakukumbusha. Saa zile ni kama unataka kufaulu, anakufungulia ka file ka 1980. Anakukumbusha. Shetani ajui kesho, anajua jana. Bwana Yesu asifiwe. The devil has nothing to do with your tomorrow. He knows your yesterday. Na ndio kila wakati anajaribu kuja akukumbushe your yesterday. Ahakikishe hautawahi kutoka mahali ulipo. Hautawahi kujikubali. Utaishi maisha ya kujidharau na kujidunisha na kujiona ovyo. Hallelujah. Hiyo ni shetani. Saa yote anajaribu kuweka ndani yako hiyo woga ya kuona you are nothing, you can do nothing. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua shetani akifaulu kukugonga ndani ukuwe hauna nguvu, ni hivyo utaisha. Kuna kastori nilisoma kwa kitabu kingine, jamaa yule ameandika hiki kitabu alikuwa na urafiki na mmoja wa makamanda wa jeshi ya maji. Na siku moja akaenda kumtembelea na wakaingia kwa submarine. Na wakiwa kule baharini ndani, ameendelea na kuelezea akasema kukawa na dhoruba kali. Akasikia huyo captain akiulizia wale crew waliokuwa na wao, what is the state of the bridge? Bridge ni ile huwa inaonyesha status ya ndani ya hiyo meli ama ndani ya submarine. Submarine ni zile meli huwa zinaingia ndani ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Sana sana zinatumiwa na za kijeshi. Akauliza bridge iko namna gani? Akaambiwa iko stable. Akasema don't panic, usikuwe na shida, tutatoboa. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, wakati moyo wako hauko stable, hata kutokee shida kidogo namna gani itakuangusha. Hata kutokee nini itakuweka chini. Lakini wakati moyo wako uko sawa, moyo wako uko stable, hata ukumbane na mashida ya aina gani utatoboa. Hata kuje nini utasail through. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuje shida gani utatoboa, because moyo wako uko sawa. Hallelujah. Na ndio sababu Yesu alikuja ili atibu mioyo. Yesu alipokuwa anaongea na wanafunzi akawaambia, siwapatii amani jinsi ambavyo ulimwengu unapeana amani, lakini nawapea amani kiroho kulingana na mimi. Na akawaambia receive peace. Hiyo amani iliwafanya watoboe hata wakati kulikuwa na dhoruba za kimaisha, hata wakati walikuwa wanauawa, wengine wanateswa, wanawekwa korokoroni, walikuwa tu wana afford kutembea wakiwa na ujasiri.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Paulo wakashikwa, wakawekwa korokoroni. Petro pia waliweza kuwekwa. Petro alipowekwa yeye akalala. Bwana Yesu asifiwe. Akalala vizuri mpaka usiku ndio anakuja kuamshwa, we jamaa amka, malaika ashafika. Yaani maana ako na amani. Wale ambao mmeshawahi shikwa mkawekwa pale ndani, unaweza kuelewa vile inaonja kukaa kwa polisi Ama kuwekwa korokoroni haikuangi kitu tamu. Bwana Yesu asifiwe. Ama jamaa wanateswa, Paulo wamewekwa korokoroni wakiwa na Sila usiku wa manane, badala ya kulia wanaanza kusifu, wanasifu, wanasifu mpaka mbingu ikashuka pale, pakatetemeka, because they had peace which comes from God. Hallelujah. If you have this peace which comes from God, hata kama utatembea katika bonde la uvuli wa mauti, hautaogopa kitu, because you and you know you are already victorious. Bwana Yesu asifiwe. Hautajiuliza nitakula nini kesho. Hautajiuliza, utaanza kuona biashara ikiporomoka wakati watu wanasema biashara zimeenda chini, wewe utakuwa unaona biashara inapanuka, itaendelea. Ndio unakuwa na mawazo ya kupanua kazi, because tayari moyo wako una amani, uko settled. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nitataja mambo mawili matatu ambayo yanatutia nguvu tuelewe ya kwamba, unajua Biblia inasema the fearful shall not inherit the kingdom of God. Waoga hawataurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So hii ni kumaanisha uoga hautoki kwa Mungu. Fear does not come from God. Hallelujah. And I want to speak even to the government agents ambao kila siku they are creating fear in the lives of the citizens. I want to speak to you. Stop creating fear, because fear does not come from God. It comes from men and it comes from the devil. Hallelujah. Some people are dying not because they should die. They are dying because they have been, a lot of fear has been created in their hearts, in their lives, so they fear even the unknown. Kuna watu wanaogopa kitu hakuna, because a lot of fear has been inflicted in their spirit, in their hearts. So mtu anatembea akiogopa. Leo kuna watu walienda kujificha, hawatokagi kwa nyumba sababu wanaogopa. Na unajua shida iko hapa. Biblia inasema wazi, nitawaletea kile mnachoogopa. I shall bring to you that which you fear. Huyo ni Mungu. Anasema nitawaletea mnachoogopa. So afadhali uanze kuwa na ujasiri ukielewa ya kwamba ukitembea kwa uoga, kile unachoogopa Mungu atahakikisha kimekuja. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Better stop fearing, because what you fear, God shall release it to come to you.
Amen.
If you fear losses, utapata hasara. Kuogopa kufa, kunaogopa kuona ni kama utashikwa na magonjwa, itakuja. Afadhali utembee bila uoga. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu leo nimekuja kuongea overcoming the fears of life. Maisha haya yako na vitu nyingi zinazotufanya tuogope. Wale wenye biashara unaogopa, inaonekana ni kama nitapata hasara, unaanza kubabaika. Badala ya kubabaika, just pray to God. Hallelujah. Romans chapter 8 verse 15. Let me highlight some things. Warumi 8:15. Romans 8:15. Nasema hivi. The spirit you receive does not make you slaves so that you live in fear again. Rather, the Spirit you received brought about your adoption to sonship, and by him we cry, Abba, Father. Roho mliopokea mlipookoka. When you are saved, when you receive Jesus, yule roho unayepokea sio roho ya utumwa ili uishi maisha ya uoga tena. Hallelujah. Lakini unapokea roho ya kufanyika mwana katika ufalme wa Mungu. You are no longer fearful. Angalia mtu mwambie hukupokea roho ya uoga. Bwana Yesu asifiwe. We did not receive the spirit of fear. If I were you, I will take the courage and do what I should do and become what I should become. I will not fear this corona thing, but I will continue and become what I should be.
Amen.
I know many of you on 31st December 2019, you had resolutions for the year 2020. Many of you crossed the year in church, presenting all that which you had to God. But right now, many of you have been so much in fear that they even do not know how their tomorrow will be. Instead of seeing their future, they see their failure. Today I have come to remind you that you still have those dreams. You still have your resolutions. Regardless of the atmosphere, you will still cross over. When Jesus was with the disciples, walipokuwa ndani ya bahari wakivuka, the original one alikuwa amewaambia originally, let us cross over. Lakini wakiwa pale ndani ya bahari kukawa na misukosuko na bahari ikachafuka na Yesu alikuwa amelala. Hao wakajaribu kwa kang'ang'ana mpaka wakamulilia Yesu, hey Yesu, wewe uko na haja nasi, sasa tunaangamia. Yesu alipoamka akazungumzia mawimbi, akaambia tulie. Bahari ikatulia. Mwishowe wakajipata the other side. Leo nimekuja kukwambia, regardless of the storms, regardless of what is happening around, regardless of the atmosphere, regardless of the weather, regardless of whatever is happening around you, the word which was there in the beginning of the year was, I will do this and I will do this. And God told you, go ahead, you shall make it. Na hata saa hii hiyo neno ya 2020 kuisha, utakuwa umefika mahali fulani. Haijalishi kuna corona ama kuna nini ama chochote kitakachokuja, sababu uliweka mambo yako mbele ya Mungu ukayapokea na akakwambia, mwanangu, endelea, utafaulu, utafanikiwa. Sasa woga umetoka wapi wa kuona ni kama mwaka huu utaisha ukiwa haujafanya kitu? My brother, my sister, this should be the best year ever in your life.
Oh yes. Amen.
This is going to be the best year ever in your life, because the spirit you received is not the spirit of fear, but the spirit of sonship.
Amen.
Ulipokea roho wa kufanywa mwana wa ufalme, na huu ufalme sio ufalme wa hapa duniani, ni mfalme wa wafalme. So whatever you do, you are going to prevail. You are going to make it.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You must prevail. Your dreams must come true.
Amen.
Hata kama umekumbana na matatizo ya aina gani, hata Hata kama majaribu yamekuja ya aina gani, ndugu yangu na dada yangu, the bottom line is this: you must succeed. Another reason, 2 Timothy chapter 1 verse 7. We have not received the spirit of fear, but the spirit of love, the spirit of power, the spirit of sound mind. Hallelujah. 2 Timothy chapter 1 verse 7. Let me read. Verse 7 says, for the Spirit of God has gave us, sorry, for the Spirit gave us does not make us timid, but gives us power, love and self-discipline. Hiyo ni another version. Bwana Yesu asifiwe. I love the King James. Inaingianga vizuri. He has given us the spirit of power, the spirit of love, the spirit of sound mind. Timid ni neno ya kudunishwa. Bwana Yesu asifiwe. Hatujapatiwa roho ya kudunishwa. Timidity ni ile kusikia uko down, uko chini. You are nobody, you are nothing. Bwana Yesu asifiwe. We have not been given the spirit of fear, the spirit of timidity, the spirit of fearing the unknown. Tumepatiwa roho ya nguvu, roho ya mamlaka, the spirit of love and akili timamu, si kwenda kuwa mwenda wazimu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumefika wakati ambapo Biblia inasema, and the righteous shall live by faith, not by sight. Hallelujah. Saa hii sio vile ambavyo unaona, maana ukiangalia kwa kuona kila kitu inaenda upside down. But in the spirit we are seeing things which are going to come, things happening, people getting promotions, people getting victories, people expanding their businesses, people getting jobs, the sick getting healed, and greater things happening because we have the spirit of power. Hallelujah. Roho wa nguvu. Yule anayeishi ndani yako sio roho wa kuishiwa na nguvu, sio roho wa kusikia wewe umeisha, sio roho wa kutembea akiona yeye ni fake. Bwana Yesu asifiwe. Usijidharau. Ile mtu mwambie usijidharau, because you have the spirit of power. Hallelujah. Matendo ya Mitume 4, Acts of Apostles chapter 4 verse 29 to 31. Inasema hivi, 29. Now Lord, consider their threats and enable your servants to speak your word with great boldness. Stretch out your hand to heal and perform signs and wonders through the name of your holy servant Jesus. After they prayed, the place where they were meeting was shaken, and they were all filled with the Holy Spirit and spoke the word of God boldly. Hallelujah. Huu ni wakati Petro na Yohana wamepelekwa mbele ya kamati ya wazee. Wameinukiwa, wanapigwa vita, kanisa lilikuwa linapitia vita kali. Na Biblia inasema wao wakaona vile kumekaa, wakasema enough is enough. Right now we need to come together and pray. Na Biblia inasema wakaambia Mungu, angalia vile tumezungukwa, Angalia vile wanatufanyia, angalia vile wanavyosema. Na wakamwambia bado tunataka kuhubiri hii Injili. Today I have come to tell you, my brother, my sister, you are going to do whatever you should be doing, regardless of the situations, regardless of what is against you, regardless of anything that is rising against your life, you are going to make it. Biblia inawaambia, kuna kile vile wanaambia Mungu, tazama vile wametuinukia. Oh, hallelujah. Ni wakati wa kuambia Mungu, tazama vile hii corona, vile mashida zimetuingia. Tazama vile uchumi unaendelea na kuenda chini, vile pesa inapotea. Bwana Yesu asifiwe. May you begin to receive the unthinkable. Hallelujah. May you begin to do the unthinkable. Anza kufanya zile vitu ambazo watu walikuwa wanafikiria haziwezekani, because of the power of the Spirit of God. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema na walipokuwa pale mahali pakatetemeka, na Roho akawashukia, and they preached the word more boldly, with boldness, na ujasiri. Woga ukaisha. Walikuwa wametishiwa, wakashikwa na woga, wakasema hapana, hatutakaa kwa huu woga tena, tutaweza kushinda. Wakaita Mungu na mbingu ikarespond. May heaven respond for you in Jesus' name. Mbingu na ikujibu, mbingu na iongee na ifanye kitu ili uoga uondoke na ushikwe na ujasiri, utembee kwa ujasiri, ufanye kazi zako kwa ujasiri, ufanye biashara zako kwa ujasiri, upate hiyo kazi kwa ujasiri. Kuna wale watapata kazi wakati huu ambapo wengine wanafutwa. Kampuni zinafuta watu, ni sawa, ni ndio, lakini wale ambao wataita Mungu ndio sasa wataanza kupata kazi. Hallelujah. If you call unto the Lord, He will answer. Heaven will answer. Wakati watu wengine wanasema kutoka asubuhi mpaka jioni sijauza, that is the time utauza mpaka utumane mzigo tena uletewe, maana mbingu imekusikia na imeona ujasiri wako. Hallelujah. You have nothing to fear. Bwana Yesu asifiwe. We shall overcome the spirit of fear. Nisome maandiko mengine kitabu cha Isaya. Isaiah 41. Isaiah chapter 41 verse 10. Isaiah 41 verse 10, verse 10. Inasema, so do not fear, comma. Hallelujah. So do not fear. Usiogope. Kwa nini? I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. Oh, hallelujah. Usiogope. Kwa nini? Maana mimi niko nawe. Bwana Yesu asifiwe. Usihofu, maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu. Ukisikia nasema nitakutia nguvu, inamaanisha nguvu zilikuwa zimekuishia. Kaka biashara kalikuwa kanaelekea kuungua, umeendelea na kukosa hela, uko karibu kufungiwa duka, uko karibu kufungiwa kazi, uko karibu kwenda kufungiwa nyumba yako ya kuishi sababu ya pesa hakuna. Leo nimekuja nikwambie hivi, Biblia inasema usiogope, kwa maana niko na wewe. Hata Wakati unasikia mambo kimeumana, Mungu anasema bado sijatoroka, I am here. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu sio Mungu wa bahari ambaye wakati Elia aliwaita kule kwa mlima waje, bahari akawatorokea, wakamwita kutoka asubuhi mpaka jioni haji. Huyo sio Mungu wetu. Anasema sitakutorokea. Wakati unapitia katika changamoto za maisha, I am going to be with you.
Amen.
Hallelujah. The Lord is still with you. Even when you are going through that stressing moment. Hata unapopitia hiyo hali ya kukustress. Najua saa zingine ukisoma hiyo Isaiah chapter 48 verse 10, and God, Biblia inasema Mungu anatuosha na moto wa mashida. Bwana Yesu asifiwe. Isaiah 48 chapter 10 inasema Mungu anatuosha na moto wa mashida. Bwana Yesu asifiwe. Moto wa mashida, fire of sufferings. Kwa hivyo saa zingine Mungu anaweza kuachilia mateso mengine sababu anataka kukuosha. Yaani hiyo ndiyo sabuni yake. Si tunaambiwa tuoshe sabuni na mikono kila wakati ndio tuoshe corona. Bwana Yesu asifiwe. Sabuni ya Mungu ya kuosha, ya kukuosha na kukutakasa inaitwa mashida. Corona ya mashida, corona ambayo inakushika ya kiroho inaoshwa na mashida. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ukipitia kwa mashida usiworry. Sio ati Mungu amekuacha, yaani kuoshwa unaoshwa. Katoto kadogo saa zingine unasikia kakiwa kwa maji kanapiga nduru, kanalia, na mama aachi, anaendelea na kukaosha tu hata kakilia. Sababu gani? Ni wakati wa kuoshwa. Wapendwa, unaopitia yale mambo unapitia, usiworry, ni kuoshwa, unaoshwa tu. Na baada ya kuoshwa Mungu anakuambia ni mimi nilikuwa na kuosha mwanangu, tutembee bado tuendelee, utaendelea na utafaulu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So usiongope wakati unapitia kwa mashida fulani, ni kuoshwa tu, unaoshwa. Wale mtu mwambie ni kuoshwa, unaoshwa tu. Wacha kulalamika. Tulia. Bwana Yesu asifiwe. Tulia, ni kuoshwa, unaoshwa. Baada ya kuoshwa bado mnatembea na Mungu, maana ametupromise ya kwamba usiogope. Usiogope nini? Matatizo, mashida, magonjwa, kudharauliwa, kuambiwa utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Ripoti mbaya, usiogope. Vile wanasema usiogope, vile watakwambia usiogope, wewe kuwa na ujasiri na utembee. Ujue Mungu ako na wewe. Bwana Yesu asifiwe. So you have nothing to fear. You are not going to die because of corona, because the Lord is with you. Na anamwambia do not be dismayed, usihofu, maana mimi ni Mungu wako. Oh, hallelujah. Imagine huyu ni Mungu anaongea na wewe, anakuambia mimi ni Mungu wako, niko na wewe na mimi ni Mungu wako, na juu ya mambo yote nitakutia nguvu, nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume wa haki yangu nikuinue. Mahali kuna mabonde nitakuinua, mahali kuna mashaka nitakuinua, nitakutia nguvu, nitakusaidia. Hauhitaji msaada wa wanadamu, unahitaji msaada wa Mungu. Anasema nitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Joshua angejua haya, angeshikwa na hofu. Maana hapo chini utaona Mungu akimwambia usihofu, usiogope, usihofu, be strong, be courageous, kuwa na nguvu, kuwa na ujasiri. Na akaona hata hizo zote hajasikia, akimalizia anamwambia si nimekuambia kuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, dada yangu, leo nimekuja kuambia kuwa pata nguvu. Be strong and courageous. The Lord is fighting for you. The Lord is going to lift you up from where you are. Atainua hiyo biashara mahali.
Wa kuona Mungu akikutoa mahali kwa shimo umeingia, akuweke mahali pa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Akutoe mahali pa kukosa chakula, akuweke mahali ambapo wewe ndio una supply vyakula katika jina la Yesu. This is your season to experience God's favor in the name of Jesus. My brother, my sister, if you have been fearful, if you have been fearing death, you have been fearing losing everything, uko na kesi kotini ama kesi yoyote ile na unafia kupoteza mali yako na vitu zako, today I have come to speak to you that you are going to lose nothing in Jesus' name. Hata kama hauna pesa, the Lord shall open the heavens for you. The Lord shall provide for you. Milango yako iliyofungwa itafungika na utapata ushindi wa Bwana, na maisha yako itakuwa ya ushindi. Mambo yako yaliyofungika na iliyokwama inaenda kukwamuka katika jina la Yesu. Utaenda kupata ushindi wa Mungu katika maisha yako. Your life shall never be the same again in the name of Jesus. I break the spirit of fear in your life and I cancel every wicked plot against your life. Kila mipango michafu juu ya maisha yako nimeicancel leo katika jina la Yesu Kristo. Na ninatangaza kufaulu kwako, kufanikiwa kwako, kuinuka kwako, kuendelea kwako katika jina la Yesu. Kuanzia leo, you shall never be the same again in Jesus' name. The Lord is going to lift you up from that bed. I'm speaking to those who are watching through the internet. You are there, you are sick. Your loved one is there, is sick. Natangaza from today, hata kufa ataenda kuinuka kwa hicho kitanda na atatutembelea, atakuhudumia kama vile ilivyofanyika kwa mama mkwe wa Petro wakati walipotembea kwake na Yesu, wakampata yuko kitandani, hawezi kuinuka, ni mgonjwa. Biblia inasema na Yesu akamponya na akaamka akawahudumia. Natangaza leo huyo mgonjwa wako anaenda kuamka hapo na atakuhudumia katika jina la Yesu Kristo. Father, I thank you because of my listeners and those who are watching. Na wainua mbele zako Jehova, na watangazia wanaenda kufaulu. Natangazia kila mmoja anayesikia sauti hii anaenda kufanikiwa. Mungu Baba, naomba ukashukishe nguvu za Roho Mtakatifu juu ya kila mmoja, hata wale ambao wamepigwa na woga mpaka hawajui kama wataona kesho. Natangaza leo maisha yao ibadilike katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimekemea magonjwa na maradhi na kila mashida ambayo yamewazunguka watu wako. Wale wakizunguka kila upande wanaona mashida. Ninatangaza leo hayo mashida ikayeyuke na kuondoka, na ushindi wako Jehova ukapatikana katika maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo natangaza amani itokayo kwako ikawashukie watu wako, ikashukie nchi ya Kenya katika jina la Yesu. Baba, natangaza amani hata katika nchi ya Marekani. Mungu wa mbinguni, naomba ukalete amani, ukaweze kulete maridhiano katikati ya wandugu wetu weusi na Waamerika weupe katika jina la Yesu Kristo. Natangaza kuwe na amani. Tumetangaza hata mizizi ya ugonjwa huu ambao ni wa corona ikayeyuke, ikachomeke na kuangamia kwa jina la Yesu. Uoga ambao umeletwa ulimwenguni na huu ugonjwa ninaukomesha kwa jina la Yesu Kristo. Nimetangaza amani ya Bwana ikashuke katika jina la Yesu. In Jesus name. Mungu Baba, nawaombea walio na mahitaji mbalimbali, ukutane naye. Baba, tembelea kila mmoja kwa jina la Yesu. Tembelea kila ndugu na kila dada. Kutana na mahitaji yao ya kifamilia, mahitaji ya kikazi. Wale wanataka kazi, Baba Mungu wape kazi.
Wale ambao wamekosa pesa, milango ya kifedha ikafunguke. Wale ambao kazi zao zimefungwa, Baba, naomba milango ikafunguke tena. Natangaza urejesho katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu, kwa sababu wewe ni Bwana, wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu na heshima, kwa maana zote ni zako. Twakuabudu Jehova na tunakuinua. Napenda kuomba na wale ambao labda hujaokoka, maana hizi ahadi ni za wale ambao wameokoka. Kama hujaokoka na ungependa kuingia kuwa mwana katika huu ufalme, ili Mungu atembee nawe, ili Mungu akue na wewe, aweze kutimiza haya maandiko juu ya maisha yako, ningependa kaweza kuomba ombi hili nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako. Asante kwa kunifilia pale msalabani, ukabeba dhambi zangu na ukanifanya niwe mwana. Siku ya leo natubu dhambi zangu. Baba, nisamehe, nioshe kwa damu yako, nitakaze. Naomba leo andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Nimekataa shetani na mambo yake yote. Kuanzia leo nimepokea ushindi. Kila maagano niliyoyaweka na shetani kwa kujua ama kutojua, nimeyakana, nimeyakataa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nimekufungulia moyo. Ingia moyoni mwangu ili utawale na uwe Bwana na Mwokozi maishani mwangu. Kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. Amen. Kama umeomba ombi hili, Mungu amekuokoa. Wewe ni Bwana, ni mwana katika ufalme, na wewe ni mmoja wa wale watoto ambao Mungu amewazaa kiroho. Sasa ni vizuri utafute watu marafiki, waambie leo nimeombewa na pastor wangu ambaye anaitwa Rev.Charles Muendo wa Deliverance Church Emali. Nimeombewa na nimeokoka. Na kuanzia pale uanze kuishi maisha ambayo inakaa kama Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aendelee na kusaidia, uendelee na kufanana naye siku baada ya siku. Hiyo sio kusema ya kwamba hauna udhaifu, lakini kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu unaendelea kushinda. Mambo yakija unayashinda sababu ya nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kumtolea Mungu sadaka zetu na fungu zetu. Wale ambao mnatuangalia kwa mtandao, mnaweza tumia akaunti yetu ambao tumeandika pale. Akaunti yetu iko pale. Ukiangalia kwa descriptions utaona akaunti yetu na namba ya M-Pesa kama unatumia namba ya M-Pesa, na utaweza kubarikiwa. As we give, may the Lord God bless your life in Jesus' name. Giving, kutoa ni sehemu ya muhimu sana ya ibada. Kama unapomtolea Mungu, sadaka yako inazungumza mbele ya Mungu. Fungu lako la kumi linakuwekea ukuta na linakufungulia milango ya mbingu ili baraka za Bwana zikamiminike maishani mwako. Ndio anasema atafungua madirisha ya mbingu akumwagie baraka mpaka ukose pa kuweka. Hallelujah. So ningependa ukaweze kuinua sadaka yako juu tunapomtolea Mungu katika jina la Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda. Siku ya leo nataka nikuabudu na sadaka zangu na matoleo yangu na fungu langu. Naomba siku ya leo ukazipokee, ziwe na manufaa kwa maisha yangu, zikazungumze mbele yako kwa niaba yangu. Asante Jehova, maana wewe ni Mungu. Ninakupenda, ninakutukuza, ninakuheshimu. Tawala maisha yangu na ukaniongoze. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Amen. And so give, may you receive the favor of God upon your life. Milango yako na ifunguke. Kibali cha Bwana na kiwe juu yako. Mungu na akuonekanie.
Mungu na akushindanie, Mungu na akupiganie, maadui wote wakatoweke, kwa sababu Mungu anakupenda katika jina la Yesu. God bless you. God bless you. Shalom. Ninawapenda nyote. Amen.